Kenya niliwaambia watu ni mahasidi, watu wana roho chafu huku nje hamwezi amini. So I just had a conversation yesterday with Hannah Benta and the same same lady Tunda. Angalia video zenye amemtumia hapa, okay? Hizi ni images walikuwa wanachat na Tunda. Huyu ni Hannah Benta, okay? So huyu Tunda amekuja kuconvince Hannah Benta mimi nimemtumia videos, eh? At he was asking for money. TWD sent you my number. Okay, trust him then. He told me about it. Of course niliambia Hannah Benta, I trust him. But just know he shared the photos. Anaendelea, anamuuliza sasa ulikuwa unaomba video na uko nazo? Ama you thought imetokea ingine? I had the videos, all of them. Ni vile tu na kuheshimu. Na mbona ulikuwa unaomba video TWD? Nimesema I can't share because of your baby. Sasa I can't share because of your baby na alinitumia video. In what way? By asking or he shared the videos to me. I never shared anything with this lady. In fact, aliulizwa proof, hakutoa proof. Good thing hata Hannah alikanitumia ka voice note hapa.
Nakwambia hawa watu wanakutafuta because they know what is going to happen. Alikuwa anataka umtumie aseme ona, mlikuwa mnasema hashei ndio huyu.
What did I do to this woman, Tunda? We nilikufanyia nini na hao wenzako? Juu mko wengi sana. What did I do? Eh. Anywho, the proof is still there. You send me the videos. I refused to cooperate. Ukakimbia kwa Hannah kwenda kudanganya. But good thing is any person mwenye ulinitumia matext hapa mkiomba ma videos mkijaribu kunifix, Hannah has your numbers and has your messages. So tafadhali, we close this case. God knows why he saved me this time round. And I thank you each and everyone who believes in me. May I continue being me and doing what I do best, exposing fools like this and scammers.